Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na leo ninakuletea taarifa ya kufurahisha, japo utatoa machozi ya kufurahisha kutokana na kile ambacho ninachoweza kukushirikisha kwa siku hii ya leo, ambapo Baba Mtakatifu Francisco ametoa pongezi kwa Kardinali Ernest aliyefungwa na utawala wa kikomunisti nchini Albania kwa takribani miaka 30. Wakati alipokuwa gerezani, Father Simoni aliadhimisha misa kwa siri na kusikiliza maungamo ya kuwa baba wa kiroho kwa baadhi ya wafungwa wengine. Ndugu mpendwa, alisema Baba Mtakatifu Francisco, asante kwa ushuhuda wako. Amehitimisha Baba Mtakatifu Francisco akimshukuru. Ni Monsinyori Kardinali Ernesti Simoni kutoka Albania. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Unajua, kushare kwa maana ya kushiriki na kushirikisha wengine ni vema na haki, ni utume wa Upashanaji Media ama Upashanaji Habari, ambayo yote tunayafanya mimi na wewe kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vema na haki ukipata habari hii basi kuweza kuwashirikisha wadau wengine ili nao waweze kuipata habari hii na vile vile wakaelewa nini ambacho Baba Mtakatifu kilimtoa machozi. Shukrani za Baba Mtakatifu Francisco kwa Kardinali Simoni, mfia imani aliye hai wa udikteta, akiwa katika hadhara kuu Jumatano hii ya Majivu Februari 14, Kardinali Simoni alifungwa jela kwa miaka 28 chini ya utawala wa kikomunisti nchini Albania. Baba Mtakatifu Francisco alimshukuru kwa kujitolea kwake kushuhudia na kufanya kazi kwa ajili ya kanisa bila kukatishwa tamaa. Kwa mara ya kwanza ulimwengu ulimuona Baba Mtakatifu Francisco akilia mnamo Septemba 21 mwaka 2014 wakati wa safari yake ya kwanza ya kimataifa nchini Albania wakati wa mkutano na makasisi huko Tirana. Baba Mtakatifu alisikia ushuhuda wa Padre Ernest Simoni Troshan. Kasisi huyu mwenye sauti nyembamba, wakati huo akiwa na umri wa miaka 87 na aliyehusishwa na dayosisi ya Shkodre Porti, alikuwa amekaa gerezani kwa karibu miaka 28, mwathirika wa mateso, vitisho vya kifo na kazi ngumu za kulazimishwa chini ya utawala wa Enver Hoxha, dikteta wa zamani ambaye alitangaza Albania jimbo la kwanza lisiloamini kuwa kuna Mungu ulimwenguni. Siku hiyo Padre Simoni alimweleza Baba Mtakatifu kuhusu kipindi hiki cha kikatili katika historia ya Albania ambacho yeye ndiye pekee shahidi aliyesalia. Baba Mtakatifu Francis, baada ya kusikiliza ushuhuda wake akiwa kimya na kutoa miwani yake ili kufuta machozi yake, alimchukua kwa mikono yake kwa muda mrefu, akiweka paji la uso wake juu ya padre. Miaka miwili baadaye, wakati wa muungano wa 2016, akamteua kardinali kama ishara ya shukurani kwa ushuhuda huu wa shahidi. Jumatano hii Februari 14, Kardinali Simoni alikuwepo kwenye hadhara kuu akiwa ameketi kwenye moja ya viti vya pembeni kwenye jukwaa la ukumbi wa Mtakatifu Paulo wa Sita uliotengwa kwa ajili ya maaskofu na makardinali.
Baada ya katekesi na wakati wa salamu katika lugha mbalimbali, Baba Mtakatifu Francisco alielekeza macho yake kwake ili kumsalimia kwa namna ya pekee na kumsifu mbele ya maelfu ya waumini waliokuwepo. Sote tumesoma, tumesikia hadithi za wafia imani wa kwanza wa kanisa ambao ni wengi sana, alisema Baba Mtakatifu Francisco akiendelea na kusema, hata hapa ambapo Vatican iko leo kuna kaburi na wengi waliuawa hapa na kuzikwa hapa. Ukichimba unakuta makaburi haya. Lakini hata leo kuna wafia imani wengi ulimwenguni kote, wengi labda zaidi ya hapo mwanzo. Kuna watu wengi sana wanaoteswa kwa ajili ya imani yao. Alisikika akizungumza kwa huzuni Baba Mtakatifu Francisco. Daima katika huduma ya kanisa leo, aliendelea Baba Mtakatifu Francisco akimwambia Kardinali Simoni, ninajiruhusu kumsalimia kwa namna ya pekee mfia imani aliye hai. Kama kuhani na askofu, aliishi miaka 28 gerezani, katika gereza la kikomunisti la Albania, labda chini ya mateso ya kikatili zaidi, alisema Baba Mtakatifu Francisco. Leo kardinali wa Albania anaendelea kushuhudia, na kama yeye wengi wengi na wengine, akiwa na umri wa miaka 95, Kardinali Simoni anaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kanisa bila kukata tamaa, alisisitiza Baba Mtakatifu Francisco kabla kumshukuru kwa ushuhuda wake. Maneno ya Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa adhira yakiambatana na mwito mpya wa kutosahau, haswa wakati huu wa Kwaresma, mashahidi wa Ukraini, Palestina na Israeli ambao wanateseka sana na wale wanaoteseka kutokana na vita. Kumbuka wale waliotamkwa kwenye ndege wakirudi kutoka Tirana. Wakati wa mahojiano ya kawaida baada ya kila safari, Baba Mtakatifu Francisco aliwaambia waandishi wa habari kuhusu hisia zinazotolewa na hadithi ya Kardinali Simoni. Kwa kweli, kusikia shahidi akizungumzia kifo chake cha imani ni jambo lenye nguvu. Nadhani sote tuliguswa moyo na mashahidi hawa ambao walizungumza kwa kawaida na kwa unyenyekevu na ambao karibu walionekana wakisimulia hadithi za maisha ya mtu mwingine. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru na kukusii umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media, kwa kifupi ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru na kukusii kwa wewe ambaye bado huja subscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka kushare katika mitandao mingine ya kijamii ni utume wa kupashana habari. Inakuwa ni vema na haki ili wengine nao waweze kupata taarifa hii na kuweza kuipata kwa undani, na yote haya yanafanyika kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Hivyo niendelee kukukaribisha kupata historia ya kuhusu Monsignori Kardinali Ernest Simoni kwa yale ambayo amekutana nayo: kukamatwa, vitisho, mateso kwake Padre Ernest Simoni Troshani. Alikamatwa usiku wa Krismasi ya mwaka 1963 mwishoni mwa misa huko Barbulosh. Alikuwa ameshutumiwa kuwa adui wa watu kwa sababu ya misa ya kupiga kura iliyosherekewa kwa ajili ya roho ya Rais Kennedy, ambaye alikuwa Amefariki mwezi mmoja mapema. Misa, anasema, iliyoadhimishwa kulingana na maagizo yaliyotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita akiwa Baba Mtakatifu kwa makuhani wote wa ulimwengu. Katika kifungo cha upweke kwa miaka 18, wawakilishi wa serikali walimletea rafiki ili kumpeleleza, na wanandugu wengine waliamriwa kurekodi hasira yake inayoweza kutabirika dhidi ya serikali. Hata hivyo, maneno ya msamaha na maombi pekee ndiyo yalitoka kinywani mwa kuhani huyo, Padre Ernest Simoni Troshani. Yesu alitufundisha kuwapenda na kuwasamehe adui zetu na kufanya kazi kwa manufaa ya watu. Aliendelea kusema, kwanza alihukumiwa kifo. Hukumu yake ilibadilishwa kuwa kazi ngumu, haswa miaka 25 kwenye vichuguu vya giza vya migodi, kisha kwenye mifereji ya maji taka ya Shkodra. Wingi na maungamo kwa siri katika selo yake aliyokuwa analala Padre Ernest Simoni wakati wa kukaa gerezani. Alisema alisherehekea misa kwa Kilatini kwa moyo, akasikia maungamo ya wafungwa wengine, akawa baba wa kiroho wa baadhi yao na kusambaza ushirika pamoja na mwenyeji aliyeko. Kwa siri kwenye jiko dogo na divai iliyotengenezwa kwa maji ya zabibu. Alipoachiliwa mnamo Septemba 5 mwaka 1990, alithibitisha msamaha wake kwa wauaji wake akiomba huruma ya Baba kwa ajili yao. Kisha akaanza kutumikia vijijini, hasa akiwasaidia watu kulipiza kisasi kwa msalaba wa Kristo, kupatanishwa na kuondoa chuki mioyoni mwao, huduma ambayo haijawahi kukatizwa wala kwa sababu ya umri wake wala kwa kuteuliwa kwake kuwa kardinali. Jambo ambalo kardinali huyo alisisitiza si kingine ila kutambuliwa kwa wafia dini na Wakatoliki wote walioteswa wa nchi yake. Kati ya hao, kardinali wa kwanza wa Albania katika historia aliyeteuliwa mwaka 1994 na Baba Mtakatifu John Paul wa Pili, Michael Kovrig, mwaka 1902 hadi mwaka 1997. Raia mwenzake kutoka Shkodra aliyefungwa kwa muda mrefu katika jela za utawala. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ninakushukuru sana kwa kusafiri nami katika safari hii ya simulizi ya majonzi ya Monsignori Kardinali Ernest Simoni. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, kulike na kuacha komenti zako kufuatia taarifa hii ambayo umeisikia. Mimi sina la ziada. Nakushukuru sana. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.